Leo nataka nifundishe moja ya tabia ambayo mwanamke ukiwa nayo, by the way, unakuwa inaweza ikamfanya mwanaume wako akakosa confidence, akakosa maamuzi kabisa. Moja ya tabia ni ile tabia ya pengine kila anapokuja na wazo, kuna swali unakuja nalo alafu namuuliza, hilo wazo umetoa wapi? Au umeshauriwa na mama yako? Yaani ukisha orient akili yako kwa maana ya kwamba mume wako ni mtoto wa mama, yaani kwa maana ya kwamba yeye vitu vingi mara nyingi anavipokea kutoka kwa mama. Maana yake nini? Ile kitu inaweza ikamnyima confidence. Umenielewa? Hapa ndo inafikaga wakati mwanaume anaacha kukuhusisha kwenye mambo yake, anaanza kufanya maamuzi tu yeye mwenyewe. Why? Because ya ile mitazamo, because ya ile judgment. Na hii pia ni dharau, kwa sababu of course amekuoa ndio, lakini haikufanya mama yake asiwe mama yake. Na kauli kama hizo pia zinaonyesha kiburi, zinaonyesha dharau, kwa sababu mume wako ni kichwa. Unajua wanawake wengi wameshindwa kudumu kwenye ndoa kwa sababu ya kauli zao. Na ngoja nikwambie, kauli kama hizi ukiona unazo, nataka nikwambie hazitoki kwenye ufahamu wako. Kichwa chako au ufahamu wako kuna namna adui ameuingilia. Yes. Yeah. Kuna namna adui ameuingilia. Si tunaelewana? Na alivyouingilia maana yake kuna matamshi na yatamka tu. Yaani mdomo umekuwa hauna ile discipline. Kwa hiyo kuna wakati anatoka tu maneno. Sasa mtu wa namna hii utajikuta mara nyingi sana unakosana na kunakuwa hakuna amani kwenye familia. Au mwanaume akiwa ni mstaarabu unajikuta anakaa kimya, anaacha kuwa anakuambia. Then baadaye huwa inazaa tena matokeo mengine mabaya kwamba siku hizi mbona naona umeamua tu mambo yako, unamwambia mama yako, unamwambia ndugu zako, because tayari akili yake imeshaharibiwa kwa upande huo. Na mara nyingi hii ni roho. Kwa sababu gani? Ni roho kwa sababu lazima yule mwanaume atakuwa hapendi kusikia hayo maneno, na ndo maneno ambayo mwanamke atakuwa anayasema kila wakati. Why? Roho inaangaliaga udhaifu wa mtu. Ikishajua udhaifu wa mtu inakuwa inapiga pale pale kwenye mshono. Yaani ikishajua hapo ndo kwenye mshono, inakuwa inapiga pale pale mpaka kuna siku mwanaume utainuka kama huko rohoni, unaamua sasa kuchukua hatua ambazo sio nzuri. Amen. So hiki ni kitu cha kwanza. Lakini pia jitahidi sana haya mambo usiyafanye, kwa sababu mwanamke ambaye utafanya hivi utamfanya mwanaume wako pia akose confidence. Kwa mfano, labda mume wako at that time kapoteza kazi, hana kazi. Kuwa makini sana. Mume wako anapokuwa amepoteza kazi, kuna kauli ambazo hupaswi kuzisema. Mwanaume ni mtu ambaye always ameumbwa, kwa sababu aliumbwa na Mungu kumtawala mwanamke. Biblia inasema kama hautaki ni wewe, lakini sisi watu tunaamini Biblia ikisema hakuna cha mazungumzo, yani inakuwa imepita. Okay? Sasa kwa sababu hiyo mwanaume huwa anataka mara nyingi yeye aonekane anahudumia, aonekane anafanya hiki. Ukikuta mwanaume ana tabia ya kutaka kuhudumiwa, huyo tayari ashaingiliwa. Yani yule ameshaingiliwa. Kuna shida. Yani kama ni maombi, ndugu yangu, ni mfungo wa piga sabakavu. Ameshaingiliwa. Mwanaume yoyote anayependa kupokea pokea, huyu ana shida. Sasa kuwa makini sana mwanaume akiwa katika nyakati ambazo haingizi fedha kwa mfano. Tafadhali usianze kumpressurize. Ile haimmotivate wala kutafuta hela, ile inamchanganya tu kwamba sasa mume wangu ndo umekaa tu ndani huna cha kufanya. Ndo umekaa tu ndani huna cha kufanya. No, no, no. Kuna wakati wanakaa ndani kwa sababu tayari kichwa kimeshaharibiwa. Na kuna wakati adui anapiga pia ufahamu. Na ukienda ukataka kusolve ile kesi ya ufahamu ambayo ni ya kiroho kwa maneno yako ya kimwili, utajikuta ndo unaharibu zaidi mambo. Maana yake utatengeneza ugomvi. Nisikilize, itakusaidia. So watu wengi wamejikuta kwenye ugomvi huu. Anakaa tu ndani anafanya. No, no, no. The problem ni kwamba watu wengi tumeshindwa kuaccess maarifa ya kiroho, ulimwengu wa kiroho. Tumeanza kuamua kwa akili zetu, na hii kitu imeharibu ndoa nyingi sana. Kwa hiyo kuwa makini na hizi kauli unapotamka kwa mume wako.
Umenielewa? Lakini pia namba tatu ni kwamba kuwa makini sana pale ambapo unakuwa mbele za familia yake. Okay. Kuna namna mwanamke unaweza ukajiweka kwenye familia yake na ikamwonyesha mwanaume ana matatizo. Kwa mfano umeenda ukweni, alafu ukakuta labda kuna dada pale, si ndio? Wanaamka wanafanya kazi, wewe unawaangalia tu na huna tatizo lolote. Okay? Alafu kila mara ukikaa nao sebuleni labda kwenye chakula, kauli zako nyingi ambazo zipo ni kama vile unataka kuonyesha wewe ni mbabe, unataka kuonyesha kwamba mwanao, yani mume wako ni kwamba yeye ndo amekulazimisha ili uwe naye kwenye mahusiano. Ili huwa ni pepo fulani linakuwa kwenye vichwa vya wanawake kutaka mbele za familia ya mwanaume au mbele za marafiki zake au mbele za familia yake huyo mwanamke aonekane kwamba yeye ndo anapendwa lakini yeye hapendi. Kwa anakuwa na vikauli vifupi vifupi vya kumjibu mwanaume sometimes mbele ya mama yake. Hii ni tabia mbaya na it is demonic. Yeah, it is demonic. It is demonic. Na kama tu ni kiburi cha kuzaliwa nacho, basi umelisi hiyo spirit, hiyo roho. Kuna watu wengi sana wameharibikiwa kwa sababu hiyo. Lazima tugundue hiki. Lazima tujue hiki. Hakuna haja ya kutaka wewe kuonekana kwamba na wewe eti una kauli mbele ya mume wako, mbele za watu. Because hakuna kwenye Biblia ambao utakuta eti mwanamke anapaswa kumtawala mwanaume. Unaenda kwanza unatenda dhambi. Umenielewa? Why? Because unaenda kinyume na agizo la Mungu. Ni sawa na mwanaume ambaye analelewa na mwanamke, anaenda kinyume na agizo la Mungu, anamwaibisha aliyemuumba, kwa sababu Mungu hakukuumba hivyo. Unaenda kinyume na nature. Si tumeelewana? Hilo ni kosa. Ndio maana tuna mashoga. Mashoga ni matokeo ya kutotii kile Mungu alisema kwenye neno. Mungu kasema utamtawala mwanamke. Umenielewa? Then wewe unaanza kuishi maisha kama mwanamke. Alafu at the end of the day na wanaume wako unaolewa sasa. That is against God. Hilo ni tatizo ambalo lipo. Na ngoja nikwambie, mashoga wengi unaona mashoga, usifikirie ni mashoga kwa kupenda. Walianza of course walifikiria ni kawaida mwanzoni. Kuna vitabia fulani hivi vya mseleleko, mseleleko, seleleko. Mara wewe mwanangu, leo vipi? Leo hatutoki. Unampigia mwanaume mwenzio unamwambia hivyo, na hauna hela ya kwenda huko mnakotoka, huna uchangie hata senti. Maana yake ni kama vile unaanza kuwa mdada sasa. Kwa sababu hiyo ni tabia ya wadada. Alafu kwanza mimi mwanaume ambaye ana tabia kama hii sijui anamuona vipi. Ni problem, ni tatizo. Mwanaume wa hivi ni shida. Huyu hata akija kuoa, my friend, hiyo familia. Hai. Hawa ndo mara nyingi wanaanzaga na hivi vitabia taratibu taratibu. Huyu akija kuingiliwa na roho ya ushoga, tayari ni maji. Kwa sababu kwanza tabia yake ilikuwa tayari kama ya wanawake. Kwa hiyo roho likishaingia moja kwa moja. Sisemi kila mtu mwenye roho ya ushoga aliingiliwa na roho ya ushoga kwamba alikuwa na tabia hizo. No, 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 no. Kuna wengine kuna tabia unazi accelerate wewe, yani unazisupport. Umenielewa? Na adui akishaona unazisupport, ni rahisi sana kukupush kidogo tu, unaangukia kwenye shimo. Amen. So lazima wadada waelewe. Kuna kauli hupaswi kuzisema. Kuna kauli ukiwa mtu wa kusema zile kauli unaharibu kabisa maisha ya mmeo. Unaharibu. Unajua, yeah, of course anaweza akawa ni mpole, unamwona zezeta kabisa. Lakini Biblia inasema nini? Mwanaume atamtawala mke wake. Ukianza tabia ya kutaka kuonekana wewe ndo mtawala kwenye familia, kuna shida. Yaani hivi, haijalishi una fedha nyingi. Ndio maana pia watu tunawaambia wanaume, unaweza ukawa na mwanamke ana hela kuliko wewe, lakini ndugu yangu jitahidi hata umletee ua. Hata pipi. Umesikia eh? Nguo ya ndani. Why? Because mwanamke hata kama ana hela kiasi gani, ameumbwa kuhudumiwa. Ameumbwa kuhudumiwa. Na wewe mwanaume umeumbwa kuhudumia. Ukiona wewe mwanamke kuhudumiwa hutaki, na wewe mwanaume kuhudumia haipo. Nyie kuna shida, kuna shida. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, ukiona hauviishi ujue umeshaingiliwa. Kuna vitu viko by nature, yani havihitaji msukumo, havihitaji elimu yoyote.
Na ukiona hivyo vitu havitokei kwako, ujue kuna shida. We mwanamke, kwa sababu una hela haina maana uhitaji chochote kwa mume wako. Hapana, sio kweli. Kumbuka kuna mama mmoja alitoa ushuhuda, ni tajiri sana, afu mume wake yuko chini. Alienda akaomba msamaha mbele ya kanisa baada ya fundisho fulani, afu Roho Mtakatifu akawa anamsukuma sukuma sukuma, akaenda kushuhudia. Ila mama, Mungu ambariki sana. Ni wachache sana. Na wanawake awe na hela kuliko mume wake. Ni dharau juu ya dharau, ni matusi juu ya matusi. Mungu atusaidie sana. So hii ni ya muhimu sana, na nadhani itakuwa imekusaidia sana we mwanamke ambaye unaishi na mmeo. Jitahidi sana kwenye hili, kwa sababu usipofanya hivyo hiyo ndoa haiwezi kadumu, my friend.